Haya bana, tuko Arusha, lakini pia tuko na jamaa ambaye anafanya gospel, lakini pia anaifanya kwenye upande wa comedy. Unaweza pia kwa tafsiri hivyo, lakini pia anatoa elimu ya ukweli, yani anakuambia kitu ambacho ni cha ukweli, alafu pale baadaye sasa kinapoletwa kinaletwa kwa upande wa comedy, unaweza ukacheka, lakini pia ujumbe unakuwa unafika kwa zaidi. Hapa namzungumzia Arusha Funny Boy, au unaweza kusema Punda. Sijui kwa nini Punda. Leo tunaweza kusikia mengi sana kutoka kwake. Kana mimi mpaka tamati. Nyuma ya kamera ni Nu, lakini pia mimi ni DJ 4K Dr. Burudani Church Boy, na hii ni Gospel Revival Hub, chimbo la Gospel Tanzania. Oya,
Yani toka chini, toka chini Baba umeniweka pande za juu, mavumbi umenivuta, umenivuta, umenibadilisha.
Unajua, wengi wanaweza wakadhani huyu jamaa anaimba sana, ana vocal kali kwa sababu tu ya zile hit songs ambazo anatengeneza. Lakini acha nikuambie kitu, sauti yake huyu unavyomsikia, hata upigaji wake, kuna vitu vinamisi. Mimi kama mimi naweza nikasema bado bado sana. Vocal yake inamisi kitu kimoja muhimu sana, saturation. Vocal haina saturation kabisa, na ni kitu ambacho anatakiwa akifanyie kazi. Fanya mazoezi. Kama kuna mtu ambaye yuko karibu na yeye, amshauri kwamba afanye mazoezi ya kuongeza saturation ya vocal. Otherwise mimi naweza nikasema bado sijaridhika.
ni vipi ase?
Ni fresh mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina sana.
Kuna mtu mmoja anaweza akawa anajiuliza, huyu jamaa ameokoka au inakuwaje?
Mimi nimeokoka na nampenda Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Unaweza kutuambia kidogo, uliokoka mwaka gani kama unakumbuka?
Hapo kwenye miaka hapo, ilikuwa ni kama 2014. Ya, 14. Kama kuna kama miaka 10 something hapo, 11 hivi.
Okay, ilikuwaje? Yani kadogo tu ka story ambako ni katakuwa kanaweza kakamsaidia pia kijana fulani ambaye yuko chimbo huko hajapata hii neema, na natamani pia na yeye asikie kitu ambacho kutoka kwako.
Yaani kifupi, yani kwenye familia yetu wote sisi tumeokoka. Ya, babangu mimi ni Pentekoste kabisa. So tumekulia kwenye hiyo wokovu wa wazazi. Then baadaye kila mtu akaona, aha, kumbe nahitaji kupata wokovu wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndo nikaja nikawaza mambo ya kubatizwa, nikaokoka. Ya, ndo hapo hapo tukaendelea na wokovu.
Sawa, hapo ndipo ambako aliendelea na wokovu, lakini pia tunaingia kwenye issue ya kitu ambacho unakifanya. Kuna video ambayo pia ulishawahi kupost kwenye Instagram yako ikionyesha ulikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Natamani kufahamu pia kuhusiana na hicho. Je, ulishawahi kufanya huduma ya uimbaji?
Mimi sio kwamba nionyesha kwamba mimi ni muimbaji. Mimi ni muimbaji. Yaani toka zamani mimi ni muimbaji. Sema sasa huduma yangu imeanza kukua nilivyokuja Arusha.
Kipindi hiko ulikuwepo wapi kabla hujaingia Arusha?
Nilikuwa Same, mimi ni mzaliwa wa Same Kilimanjaro, mimi ni Mpare tipikali.
Haya bana, Wapare imekaa vizuri kwa upande wao, lakini pia Mpare ambaye ana hudumu bana na anafanya upande wa gospel. Hiyo imekaa vizuri sana. Hongera kwenye hilo.
Nashukuru sana. Kwanza hii comedy whatever tunayoita comedy ya gospel, niliwazaga tu, ilikuwa ni nakumbuka ni mwaka 2020. 2020 nilikaa nikawaza nikasema, hivi naweza nikafungua kitu kama hichi hapa, nikawa naelezea mambo ya gospel lakini kwenye njia ya comedy. So ilivyokuja hivyo likaja wazo la kufungua page ya Instagram kipindi hicho. Nilikuwa na page yangu lakini nikasema ngoja nifungue page from the scratch. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Eliudi.
Eliudi upi? Eliudi Samuel.
So Eliudi Samuel anasali hapa BMC, anaitwa Eliudi. Na so tulikuwa wawili. Baadaye akaongezeka huyo mmoja tukawa watatu. Kama kuna kwenye profile picture ulikuwa unatuonaga tulikuwa watatu. Yeah. So tulivyoanza tukawa tunafanya hizo comedy, nikawa naziposti, nikawa zinaenda na posti zinaenda. Baadaye nikasema hii hapa yani Kwa sababu mimi mambo ya mitandao sio sana. Kwa hiyo nikasema hii page ikija kukua kuwa kubwa nitawachia majamaa zangu wawili, sababu mimi nilikuwa nina kazi tayari nimeshaajiriwa. So kufanya hizi content kila siku kila siku ni kazi unajua. So nikasema ikija kuwa kubwa mimi nitawachia majamaa wa Irani hii page, mimi nitaendelea na mambo mengine. So baada ya kwenda mbele, unajua kuna changamoto za page. Unaweza ukaposti kitu ukaambiwa ese, mtu anakufuata DM, shusha hiyo kitu ama tuende mbele. So changamoto kama hizo zilikuwepo. So ilitokea changamoto moja ya kuna jamaa tuliposti kitu akawa kama vile hajafurahishwa nacho, akasema tukishushe, na mimi sikukishusha. Kwa hiyo ikawa imeleta mkanganyiko hapo mpaka tukapelekana mambo ya polisi. So ilienda mambo ya polisi fresh, wale majamaa zangu ni kama vile kawa wamerudi nyuma.
Wakakimbia.
Ni kama vile wakawa wamefanyaje, wamerudi nyuma. So wakaniacha mwenyewe na ile page, nikasolve ile kesi ikaja ikaishaga, lakini nikasema siwezi kuacha. Tukaendelea, nikawa naendelea nayo hivyo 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 hivyo, nikawa nimebaki kama mwenyewe. So kubaki mwenyewe nikasema hii page siwezi kuiacha. So nikawa na Irani, nikawa natafuta sasa content mbalimbali, ikitoka hii naingia hii, ikitoka hii naingia, ili tu page isifanyeje, isiende down. So Mungu akasaidia, ikafika ilipofika. Namshukuru Mungu mpaka hapa tulipo. Lakini ilikuwa ni specifically, yani ni kwamba natoa ujumbe kupitia labda makosa ya watu, kupitia kile ambacho mtu ameanguka kidogo, lakini inafikisha ujumbe ili baadaye asije akarudia tena.
Okay. Umezungumza kuhusiana na, unakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwishoni au mwaka huu mwanzoni, kuhusiana na kuna mtu kama alikutishia hivi akakutumia pia ujumbe mkali kuhusiana na ilikuwa ni posti ya kwako ambayo umefanya ya comedy, lakini kama hajafurahishwa nayo. Ile ilikuwaje?
Ni watu hao, watu wa tasnia ya gospel, nafikiri hawezi kuwa nje ya nini. Ni sisi kwa sisi.
Unafikiri kwa nini inakuwa hivyo? Labda hawapendi kuambiwa ukweli kwenye tasnia ya gospel, ndio maana inatokea hivyo, lakini pia wanakuwa na ile kujiamini, yani kama kujikweza.
Unajua gospel pia sasa hivi unaweza kusema ishakuwa kama ni kama biashara. So wakati mwingine mtu anaona kama ni brand yake, sawa? Kama unaweza ukamshusha na brand yake au kitu ambacho ulichokifanya hajapendezwa nacho. Unajua unachokifanya sio kila mtu anakipenda. So kama sio kila mtu anakipenda, unaweza ukafanya kwa mtu ambaye hakipendi. So kama ukifanya kwa mtu ambaye hakipendi, ni obvious lazima ataki kwa namna moja ama nyingine. So ilitokea jamaa alisema kwamba nishushe post yao, lakini sasa ukisema ushushe post, utashusha post ya watu wangapi? Kila post ukipandisha mtu akwambia shusha, utashusha za watu wangapi? So inabidi ukomae.
Kwenye hicho ambacho umekisema, natamani kufahamu ilikuwa ni posti ya kwanza, kwa sababu pia hatutaki kuifahamu ni posti gani, lakini tunatamani tufahamu labda hao watu ulikuwa unawapostigi way back na walikuwa wanawapenda, lakini ile baada ya kutokea sasa kuwapa ujumbe ambao una ukweli ndani yake kidogo ikawa ni changamoto.
Sikumbuki kama ni posti ya kwanza, lakini nakumbuka nilikuwa na wapostigi kitu kama hicho, nilikuwa na wapostigi. Lakini hiyo post nafikiri ilikuja ine, sijui tunaweza tukaita negative way, walipokea vibaya, wakasema niishushe. Na hao sio wa kwanza. Yeah, watu wengi sana, nilikuwa nikipata watu wengi kuniambia kwamba nishushe posti zao, lakini sasa utafanyaje? Na mimi ndo sehemu yangu ambayo nimeona inafaa, siwezi kusema kama nitashusha kila posti, haiwezekani. Yeah, ni kwa na changamoto ni kubwa sana kwenye hii nani. Wakati mwingine nawaza mpaka kufuta hii page. Lakini kuna kitu kinaniambia wewe umeanzisha kitu unakuja tena kimeshafikia hapa tena ufute tena page ya kazi gani? So naona
Tafsiri ya gospel comedy, unaweza ukasema hivyo, tukaitafsiri kwa jina hilo kwa sababu naamini ndo kama wa kwanza kuianzisha, au kuna mwingine alishawahi kufanya hivyo labda ambao ulipata idea pia.
yani mimi kusema yani sijapata idea kwa mtu yoyote, lakini mimi niliwaza tu mwenyewe nifanye hichi kitu, lakini sidhani kama mimi ni wa kwanza, japo sijafuatilia kwamba kuna watu wengine wanafanya, japo naona nchi zingine huko wanafanyaga kama Nigeria wapi wanafanya, lakini kwa hapa Arusha mimi ndo nilifuatilia nikaona ngoja nifanye hivi kwa upande wa gospel. Yeah.
Lakini pia natamani kufahamu tafsiri inaendaje mtaani na watu wengine ambao nje ya waimbaji, nje ya watu ambao wanafanya huduma ya uimbaji, kuna huduma nyingine ikiwemo wachungaji, wanaitafsiri vipi ile gospel comedy ambayo unaifanya wewe?
Actually, tafsiri sio nzuri kwa sababu comedy unajua ndio imeanza kukua recently. Hata ukisema ukiangalia comedy ya secular imeanza kukua recently hapa. So kwa upande wa gospel hapa tafsiri sio nzuri. Unakutana na watu wanakuambia bwana, hicho kitu unachokifanya angalia namna ukifanya sio kizuri, sio nini. Yani unajua kila mtu anakuja na tafsiri yake, lakini kwa upande wa wachungaji na nini sio, yani ni wachache sana ambao wanapokea hili swala in a positive way. Wengi sana wanakuwa kama vile wana crush.
Unafikiri kwa nini inakuwa hivyo? Labda ni tumeweka mambo ya kiroho sana, ya kimwili ni kama tunayaona hayana maana, au inakuwa changamoto ni nini?
Mi naamini siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. So kama kitu ambacho ukiona unakuwa attacked sana, jua kuna kitu ambacho yani kina benefit sana kwenye maisha yako na maisha ya watu wengine. So ndio maana watu wengine wanakujia wanakuattack, lakini mi naamini kwenye kustick kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Siku zote mi naamini kuwa positive kwenye kitu ambacho nakifanya. Hata siku moja mtu hawezi kuja kunirudisha nyuma akaniambia hicho kitu unachokifanya ni wrong, kwa sababu kama mimi na nafsi yangu na nini nimeona it's right, obviously it is right.
Lakini pia issue ya familia sasa, kama wazazi, wewe ni mke, lakini pia kama baba, inakujaje? Watu wanakutafsiri kwa design ipi?
Mimi kwa kweli familia yangu, actually mke wangu ananisapoti. Familia yangu sio watu wa mitandao. Baba yangu mimi kwa kweli na sio mtu wa mitandao kabisa, kusema kwamba labda apelekewe, lakini hata akipelekewa hajawahi kuja kuniambia kwamba hicho unachokifanya ni kibaya. Yani hajawahi kuongelea chochote kuhusiana na mambo ya mimi nafanya mambo ya mitandao, hizi content kabisa.
Sawa, mlikuwa mkoa wa tatu na tunatamani kufahamu mengi sana leo, lakini pia nimwambie tu msikilizaji niko na Arusha Funny Boy, lakini pia mtazamaji ambaye anatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram kwa kuandika tu Kilimanjaro Revival Radio na kule Facebook Kilimanjaro Revival FM, na wewe pia ambaye unatusikiliza kupitia 95.9 Kilimanjaro Revival Radio, na hii ni Gospel Revival Hub. Lakini pia niko na Arusha Funny Boy akitueleza namna anavyofanya huduma ya uimbaji, lakini pia kitu ambacho ni kama kimekuwa kina ndio kama ID yake. Watu wengi wanamtambua kupitia jambo ambalo analifanya, na pale baadaye pia tutaweza kuona kwa wale ambao wanatazama, lakini pia kusikia kitu ambacho pia na yeye anakifanya hapo. Mlikuwa mkoa wa tatu. Wewe kwa nini baada ya kuondoka wenzako ndo ulipata Arusha Funny Boy au ilikuwaje? Yaani Arusha Funny Boy ilikuwaje na sio Funny Boys?
Ya Arusha Funny Boy ilikuja baada ya kuona wenzangu hawa cooperate na mimi, so nimebaki mimi mwenyewe, nikawa nimewapa kama ki grace period hivi ni kwamba kama mtu hatajitokeza kwa kweli, inabaki mwenyewe. So hamna mtu ambaye alikuwa ana show up. Unajua ile kuna hata kama tuko mbali mbali wanapigia simu, oya vipi page inaendaje, au posti hii, au fanya hivi, njoo tufanye content fulani. So yani kama vile kila mtu aliquit kabisa yani. So nikaona there's no point, hamna namna ya kubaki na watu wote, nikabaki mimi mwenyewe. So nikafuta, ikabaki Arusha Funny Boy.
Lakini pia natamani kujua majina. Hivi majina yako ya ID kabisa ni yapi?
ID inaitwa Frank Daniel.
Frank Daniel. Punda imekujaje punda?
Punda bwana, unajua
Kwa nini punda na isiwe mbuzi?